Ewana, hii hapa ni dedicated kwa Yanga, ambapo leo nataka niweze kufahamisha kikosi chao dhidi ya watani wao. Kama tunavyofahamu, mechi hizi zimekuwa zikiwa ngumu sana, hasa kwa upande wa vikosi, lakini tunasema kwa upande huu tukianza kuangalia kwa upande wa wapinzani, kikosi chao kinafahamika siku zote ambacho wanatumiaga, lakini sisi kama Yanga, kama unavyojua Yanga ina wachezaji wengi, basi katika kazi ambayo inakuwa ngumu ni hasa pale katika kupanga vikosi, ambapo vikosi huwa vinapangwa kwa kuona jinsi gani ambavyo utaweza kuwafunga wenzio. Hii inategemea mfumo, ni mfumo gani ambao umewekwa. Kuhusu mfumo bado hatujaupata, ila kikubwa ni wewe uweze kusubscribe hapa Jebison Paul TV ili uweze kupata taarifa zote hapa hapa Jebison Paul TV. Tutaweza kufahamisha mfumo jinsi gani na uchambuzi wote. Sasa kama tunavyofahamu katika mechi hii ni ngumu kwa upande wa pili au wa kwanza, anatakiwa kupindua. Yanga anatakiwa apindue kabisa, amtoe, kwa sababu kutokana na yeye huenda akishinda hii mechi akatangaza ubingwa, basi hii ni ngumu sana, kitu ambacho upande wa Yanga wamekiona na wanakifanyia utafiti. Na hivyo kuhusu kikosi ambacho kitakuwa kipo siku hiyo itakuwa ni cha kweli. Sasa basi pia kuhusu mchezaji ambaye nimetaja, goalkeeper wa Yanga, yeye kutokana na kusimamishwa kwa kipindi kile, alisimamishwa kutokana na uvunjifu wa utaratibu wao kama Yanga, basi akasimamishwa kwa muda usiojulikana kujishughulisha na shughuli zote za kimichezo. Kwa hivyo yeye hatutamuona kwenye kikosi hicho, atakuwepo golikipa mwingine ambaye tutakwenda kumfahamu. Basi kikosi hicho cha Yanga ni kama kifuatavyo. Katika kikosi hicho ambacho tunategemea kukiona, kwanza kabisa mchezo wote kabisa utakuwa kama ifuatavyo. Goalkeeper pale tutakuwa na Ali Mustafa, na safu za beki 3 na 2 atakuwepo Juma Abdul na Mwinyi Haji, na 4 atacheza Vincent Andrew na Kelvin Yondan namba 5 pale. Namba 6 atakuwepo Mbuyu Twite na Simon Msuva. Simon Msuva atashika namba 7 pale, na Kamusoko atakuwepo pale namba 8, na pia Amissi Tambwe pia atakuwepo katika mchezo huo. Atakuwepo Donald Ngoma na Deus Kaseke. Katika upande wa sabu tutegemee hawa wafuatao. Kwa sababu hii ni dedicated na verified, basi kutakuwepo na Deogratias Mnishi, Nadir Haroub, Oscar Joshua, Haruna Niyonzima, Yusuf Mhweli, Juma Mahadhi na Obrey Chirwa. Hizo ndizo sabu ambazo zitakuwepo. Wala mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Jebison Paul. Asante, naomba usisahau kusubscribe hapa Jebison Paul TV ili uweze kupata taarifa zote nyingi. Na sina la ziada, ni mimi mwana michezo mwenzako Jebison Paul.